أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول الله جل سبحانه حاكيا عن قصة سليمان، قال: يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Baada ya Mtume Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam kukataa mali mazawadi ya mfalme Balqis na kusimama kwenye msimamo wake wa kuwataka waachane na mambo ya kuabudia jua na warudi katika mstari wa sawa, na kutoa ahadi wasipokuwa tayari kujirekebisha atapeleka jeshi ambalo kwa hakika Balqisi na jeshi lake hawataweza kukabiliana nalo. Turudi. Majeshi ya Mtume Suleimani yalikuwa ni makubwa mno na yalikuwa ya namna mbalimbali. Ndani ya majeshi ya Mtume Suleiman kulikuwa na majini. Walinusa majini na wakampa taarifa Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wassalam kwamba Balqis na timu yake wanakuja. Walinusa kwamba wale tayari wa barua imewafika na wako tayari sasa kuja kusikiliza. Lakini upande wa pili, wanavyuoni wa tafsiri wanasema Ujumbe uliorudi kutoka kwa Mtume Suleiman kuja kwa Balqis kwamba zawadi zote amezikataa. Aliwaambia, qad wallahi, qad wallahi innahu laisa bimalikin wa innahu lanabiyyun mursalun. Kwa hili huyu hawezi kuwa mtawala, si mfalme, asingeacha mali zile. Huyu ni mtume kweli, katumwa. Sasa cha kufanya tujipange, twendeni kwa Mtume Suleiman. Kwa hiyo huku kwa ujumbe uliokuja waliyakini kwamba yule si mfalme, si mtawala, na huku majini wakampa taarifa Suleiman kwamba wale washasalenda, wanajipanga, wanakuja, ahao washaanza kuja, ahao washamaliza robo ya safari. Wanasema wanawavyuoni, walipokuwa wanakaribia kufika, tunaweza tukasema safari kama ya masaa matatu manne, waingie kwa Mtume Suleiman. Wanakaribia sasa, bado masaa matatu manne matano wafike. Mtume Suleiman anaita baraza lake la mawaziri, seneta. Qala, Mtume Suleiman aliliita baraza lake la seneta na akawaambia, ya ayyuhal malau, enyi baraza la ikulu, enyi baraza la wasaidizi, enyi mawaziri wangu. Anakuja Balkisi na timu yake. Ayyukum yatini biarshiha, yupo ndani ya baraza ikulu. Yupi katika ninyi anaweza kuniletea kiti chake cha ikulu, kiti cha enzi? Nani anaweza kuniletea? Ayyukum yatini biarshiha, yupi katika ninyi atakayeweza kuniletea kiti chake Balkisi, kabla an yaatuni muslimin, kabla wao hawajanifika hapa hali wakiwa ni wenye kusalenda katika Uislamu. Yani wakifika wakaona yaliyopo watasalenda, lakini nataka waje wakifika hapa, kile kiti alichokiacha kule Mfalme Balkis akione kipo hapa. Kiti kakiacha alikotoka, anakiona kwa Mtume Suleimani Ikulu. Ayyukum yatini biarshiha, yupi katika ninyi atakayeweza kuniletea kiti chake cha enzi, kitanda chake cha ufalme, kabla an yaatuni, kabla ya wao hawajanifika hapa, muslimin, hali wakiwa ni wenye kusalenda. Kaliacha kwenye baraza, kila mmoja na elimu yake, wanadamu, majini, ndege, wa ila akhiri. Qala ifritun min aljinni, akasema mbabe wa kijini, msela wa kijini, ifrit. Kuna ifritu minal insi na ifritu minal jinni. Ifritu minal insi ni yule mwenye nguvu, kwa lugha zetu aliyekata kamba, muhuni mwenye nguvu, anaweza akafanya lolote, ni ifrit. Sasa katika majini kuna majini wale afarit,